Namna hiyo kama ambavyo unavyoweza kututazama mtazamaji, leo tupo HKM Vocational Training Center. Yako mambo mengi ambayo tunaweza kujifunza, na hili ni darasa la wanafunzi ambao wanaojifunza udereva. Sasa kama wewe ambao unahitaji kujifunza udereva basic driving, basi unakaribishwa sana hapa HKM Vocational Training Center. Niko na mwalimu. Mwalimu, habari yako?
Nzuri, habari ya kwako?
Salamu, anaitwa mwalimu nani?
Naitwa Mohamed Shabani. Ndio, ni mwalimu wa driving hapa HKM Training Center. Ni mwalimu mwenye uzoefu. Niko hapa kwa ajili ya kuwafundisha wanafunzi wapate elimu bora na si bora elimu. Karibuni sana.
Asante sana. Natamani tufahamu, vyuo vipo vingi sana, kwa nini tuje hapa kusomea udereva? Utofauti wa HKM na vyuo vingine uko wapi?
Utofauti wetu sisi tunatoa elimu ya udereva, pia bila kukosa tunawapa elimu ya ufundi angalau 50%. Anayetoka hapa, dereva anayetoka hapa anakuwa ni dereva bora. Mbali na ubora wa udereva, anatoka analifahamu gari kiundani zaidi. Hata panapotokea matatizo madogo madogo barabarani, anajaribu kuyasolve yeye kama yeye.
Tuhakikishie kwa wanafunzi wako ambao unaweza kuwapatia elimu, wanazifahamu vizuri alama za barabarani, lakini pia wanazifahamu vizuri kabisa zile symbol zote ambazo ziko barabarani.
Ndio, wanafahamu kila kitu, alama wanazifahamu. Pia tunawafundisha hata maswali ya ana kwa ana, inapokuwa umepata changamoto barabarani, jinsi gani cha kufanya. Mambo mengi huwa tunayowafundisha hapa, si alama tu, bali tunawafundisha na kuzifahamu sheria zote na kanuni za usalama barabarani.
Mwanafunzi anaweza kupanga muda wake wa masomo kulingana na ratiba yake ya siku. Kuna ukweli kwenye hili?
Ndiyo, kuna ukweli kwenye hilo. Sisi hatumbani mwanafunzi kwa sababu hapa tunafundisha wengi watu wazima, wengine ni wafanyakazi wa serikali, lakini tumewapa option mbili. Kuna wanafunzi wanayekuja asubuhi kwa ajili ya kujifunza asubuhi mpaka muda wa saa 6 hadi saa 7 huwa tunakuwa tumemaliza kipindi cha kuanzia asubuhi. Lakini pia bila kukosa hawa wa jioni ambaye ni watu wazima wenye majukumu kaza wa kaza, wanakuja kuanzia saa 8:30 mpaka saa 11:30 kipindi kinakuwa kimeisha.
Nielekeze ili niweze kufika HKM Vocational Training Center.
Jinsi ya kufika hapa, kama wewe ni mgeni unatoka mkoa tofauti au aidha wilaya za pembezoni mwa hapa mkoa wa Manyara, ukifika Babati hapa popote, ukishuka iwe wanasema stendi ya TANESCO au stendi mpya, ukifika ulizia HKM inapatikana wapi. Bila kukosa, sisi HKM tunapatikana mkabala na baa inaitwa Olympic B, utakuwa umefika. Au aidha ufike uwanja wa Kwaraa geti namba 3, kuna ofisi yetu nyingine pale ambapo ni stationary. Ukifika pale utaulizia na utafika bila wasiwasi. Ndio.
Naam, Ankobazi.
Oh yeah.
Wakati tunaendelea kuongea na mwalimu nilikuwa nalikagua darasa ile ambayo tumeletwa hapa.
Naam.
Naona kuna vitu vingi sana, kuna alama, kuna vidude vile pale kama vitaa vya barabarani. Lakini nikapata swali kumuuliza mwalimu hapa. Tunavyofahamu udereva ni kuendesha gari barabarani. Lakini leo tumekuta kuna watu wako darasani hapa. Kila kitu kinaishia hapa hapa darasani.
Hapana, vitu vyote haviishii hapa. Hapa ni eneo tunalofundishia kabla ya kwenda practical. Hapa tuko tunapambana na theory, lakini huduma zetu zinapatikana zote hapa ndani kwa njia mbadala ya kuangalia kwa mfumo wa TV kama mnavyoona hapa. Pia tuna alama hizo hapo, zingine ni taa hizo zinawaka kabisa, zinafanya kazi zote.
Kwenye hiyo theory ambayo mnapambana nayo hapa ndani.
Ndio.
Kwenye matangazo yenu mmesema kozi ni ya mwezi mmoja.
Ndio.
Theory inachukua muda gani na barabarani tunakaa muda gani?
Sisi tunapambana na vitu kama vifuatavyo. Moja, theory tunawafundisha wanafunzi wetu ili kupata uelewa na kulimanage gari au kuwatoa hofu kwenye magari.
Ndio.
Ndani ya wiki moja anakuwa anasoma theory. Lakini baada ya hapo hizi wiki zingine 3 anasoma ni practical and theory. Lakini pia tunawasaidia kwa jambo jingine. Sisi wanafunzi wetu hapa tunawaangalia kutokana na uwezo wao. Kama kuna wengine ambapo uwezo wao kidogo unakuwa ni mzito wa uelewa, huwa tunawapa option ya kuongezea angalau wiki moja kwa ajili ya kujijenga zaidi.
Okay.
Ndio.
Na mwanafunzi ambaye anataka Kusoma kozi ya driving kama ambavyo tumeelekezwa hapa, kuna sifa pengine ambazo natakiwa awe nazo au mtu yeyote anaweza akajiunga na chuo hiki akaenda kusoma kozi?
Sisi hatujambana mteja wetu kwa namna,
Yaani namaanisha kwa maana ya umri labda, elimu, awe na elimu fulani ndio aje kusoma udereva.
hapana.
Ndio, umri labda.
Hapana, hatujambana. Sisi hatujambana mwanafunzi wetu, kwani elimu ya udereva sisi tunatoa kulingana na uhitaji wa mtu.
Ndio.
Kwa sababu tukisema umri, kuna wanafunzi sisi tunawafundisha hata kuanzia miaka 18 na kuendelea, lakini pia hata kwa miaka 17 tunawafundisha pia, kwa sababu sisi tunatoa cheti cha udereva, lakini yeye kufuatilia leseni atafuatilia kwa muda mwafaka umri wake unapostahili.
Okay.
Ndio.
Kuna watu wana magari, si ndio?
Ndio.
Tayari wanaendesha magari, alafu hawakupita driving kama hivi, labda wamefundishwa na ndugu yake nyumbani. Watu wa namna hiyo wanakujaga pia hapa pengine kujiendeleza.
Ndio, tunao wengi tu wanakuja hapa kujiendeleza, kwa sababu wengi wanakuwa ni waendeshaji, sio madereva. Kwa sababu amefundishwa mtaani, hajui jinsi ya kuendesha gari, hajui namna ya kuimanage gari kivyovyote vile. Kwa hiyo wanakuja hapa kwa ajili ya kupata elimu juu ya kulifahamu gari vizuri, kulikagua gari na kuliendesha vizuri kwa ufasaha na kufahamu sheria na kanuni na alama za usalama barabarani.
Kwa hiyo kwa maana hiyo hata sisi ambao tuna magari yetu lakini tumefundishwa na baba zetu, mama zetu, kuna haja ya sisi kufika kwenye vyuo kama hivi tujifunze udereva. Maana umesema sisi ni waendeshaji, tunaendesha gari lakini sio madereva.
Ndiyo, kwa sababu barabarani tumegawanyika matabaka kama mawili. Kuna waendeshaji na madereva.
Okay. Naam.
Waendeshaji ni wale wenye kuendesha bila kufuata sheria na kanuni za usalama barabarani. Lakini madereva ni wale wanaezingatia alama na kanuni na sheria za usalama barabarani kwa mujibu wa sheria ya Tanzania.
Kwa hiyo hapa nyie mnatoa madereva.
Ndio.
Alright.
Kama ambavyo mtazamaji unavyoweza kututazama, tuko hapa. Kama unahitaji kulifahamu vizuri gari, sio kuliendesha tu, bali hata kwenye ufundi unakaribishwa sana hapa.
Yeah, nimependa hiyo.
Aha, bwana, habari yako?
Yeah.
Ase salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Brighton Moshi.
Brighton Moshi. Kwa nini HKM hukwenda kwenye vyuo vingine?
HKM nilielekezwa na mwanafunzi wa hapa aliohitimu hapa, akaniambia wanapata mafunzo mazuri, wanafundisha vizuri, pia wanaweza kukusimamia kwenye mambo mengine, kusaidia kupata leseni hivyo.
Nimesikia kwamba ada tunalipa kwa awamu wakati ambapo tunaendelea na masomo. Kuna ukweli?
Ada ni wewe mwenyewe, ili mradi tu ukamilishe kulipa ada, ili muda huo unalipa ada unaendelea na masomo. Hawakubani labda kama hujaleta ada huwezi kuendelea na masomo. Huo ni uongo.
Niko na Babdere hapa pembeni. Habari yako?
Nzuri.
Wema.
Kwema.
Ni namna gani ambapo tunaweza kuigeuza gari tukiwa kwenye highway?
Ukiwa kwenye highway, utaangalia kama kuna njia ndogo upande wako wa kushoto. Utaendesha gari lako na kuipita hiyo njia, na kisha utarudi kwenye hiyo njia kwa reverse, na utatoka kwenye hiyo njia na kurudi upande unapotaka kwenda.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Kalin Raymond.
Karen.
Kalin.
Alright, wakati nimeuliza swala la vigezo, nilikuwa namwangalia bibi yangu hapa. Yaani kama bibi ameamua kuja kutoka kuwa mwendeshaji na kuamua kuja kuwa dereva, kwa maana kwamba azifate taratibu na sheria za barabarani, katamani pia nipate nafasi ya kuzungumza naye.
Davo.
Bibi, shikamoo.
Marahaba.
Unaitwa bibi nani?
Sofia Mnai.
Bibi Sofia. Nimetazama hapa hapa wote, yani kama wajukuu zako hao wote humu ndani.
Ni kweli kabisa.
Si ndio eh? Kitu gani mama kimekuhamasisha kuja kujifunza udereva?
Ndio. Yaani napenda kuendesha gari.
Okay.
Alafu nimepata gari kutoka kwa wajukuu.
Ndio.
Kwa hiyo nimeona niendelee nijifunze alafu niweze kuendesha na mimi kwa kufuata taratibu na sheria na alama ambazo zipo barabarani. Na sehemu pekee nimeambiwa hapa ndipo atakapofundishwa vizuri hivi.
Una muda gani tangu umeanza kujifunza?
Leo ni siku ya tatu.
Siku ya tatu. Siku ya kwanza kabla haujaja hapa, wakati uko nyumbani unafanya maandalizi ya kuja hapa, jinsi ulivyokuwa na ufahamu wako wa gari na udereva, na leo hii siku ya tatu ambayo umeisema hapa, kuna chochote kimebadilika kwenye ufahamu wako?
Nimejifunza mengi, mengi kiasi. Kwa sasa hivi naweza kujua jinsi ya hatua watakazofuata kabla ya kuendesha gari. Nimefunzwa pia na alama za barabarani, ingawa sijazimaliza zote, lakini nimeshazijifunza kiasi fulani.
Okay. Kwa mfano alama gani ambayo mpaka sasa hizi unaikumbuka kwamba barabarani inatumika na unaionaga kule?
Kuna kile kivuko cha watu kwa mguu pale.
Aha. Kwa sasa hivi unajua ukitumia vizuri sana.
Asante sana bibi yangu. Kitu gani ambacho ulikuwa ukifahamu kabla hujaja hapa kuhusiana na gari, lakini sasa hivi unafurahi kusema kwamba kweli nifanya maamuzi sahihi ya kuja kujiunga na HKM hapa?
Kujua kuendesha gari na kufuata sheria za barabarani.
Okay. Tunaambiwaga kwenye gari tukiwa tunasafiri tufunge mikanda, na watu wengi sana hatupendi hicho kitu. Hili mmeambiwa pia?
Ndiyo.
Na mmeambiwa umuhimu wake pia?
Ndiyo, kwa sababu ya usalama wako. Hata itapotokea ajali inakuzuia wewe kama dereva.
Alright. Unaona siku ngapi hapa?
Mimi ni siku yangu ya tatu.
Siku ya tatu kama bibi yetu pale, si ndio?
Ndio.
Okay, siku ya kwanza wakati unaingia hapa, kitu gani ambacho walikupokea nacho hapa?
Walinipokea nini maana ya dereva?
Na akakwambia nini maana yake?
Akasema ni maana ya dereva ni mtu yote ambaye anaendesha, lakini pia kuna aina ya madereva tofauti. Pia kuna dereva ambaye anaweza akaongoza wanyama, na yeye pia ni aina nyingine ya dereva.
Wanapata elimu nyingi, wanapata elimu zote sehemu moja, ndio hicho walichokipenda. Kwa mfano hapo sio wanafundishwa tu kwa labda alama na kadhalika, unafundishwa hata kulijua gari kabla ya kulipanda. Kwa mfano kama unaona hapa tuna TV. Hii TV ni inafanya kazi na kuna viko vitendea kazi ambavyo tumevihifadhi humu ndani. Kwa hiyo tunaviwasha hapo, vina sapoti, wanatazama jinsi ya kulimanage gari, hatua gani ya kuanza gari, unashikaje steering, unakanyagaje clutch, unakanyagaje brake, vitu kama hivyo. Yaani wanavipata vyote humu humu ndani. Ndio maana wanakaa kwa utulivu. Kama unavyoona hapa kuna watu wazima, watu na majukumu yao, hadi bibi kama pale mnavyomuona, lakini wote wanafurahia, huduma zetu ni nzuri.
Geric, utakuwa umeridhika na umekubaliana nao.
Yeah, nimeridhika, lakini pia natamani tuone hivi vitendea kazi hivi ambavyo ametuambia kama vinafanya kazi, pengine hata kwa ufupi tu.
Okay.
Hizi nimeona ni kama taa za barabarani kabisa hizi, si ndio?
Ndio.
Na ni kwa namna gani zinafanya kazi, pengine tufanyie hata demo tuone hapa.
Hapo kama mnavyoona ile ni alama au taa nyekundu. Taa nyekundu ni taa ya ishara ikikuashiria wewe dereva usimame. Ufanye nini? Usimame. Kuna matumizi mengine ya barabara yanaendelea. Pia kuna taa ya njano. Taa ya njano inakuandaa wewe kama dereva ujiandae kuvuka au kukatazwa. Inategemeana. Tunaita njano mfwa na njano hai. Njano hai ni ile inayekuwakia ukiwemo hapo hapo. Hiyo ndio njano hai. Lakini njano mfwa ni ile njano ambaye wewe kama dereva wakati una drive gari unakutana na njano imewaka. Usipite, ni hatari. Huwezi jua ni taa gani itakaenda kukuwakia. Kwa hiyo tunatoka kwenye taa hiyo ya nini? Ya kukutahadharisha au kukuandaa juu ya kupita au kukusimamisha. Tunaenda kwenye taa ambayo inakuruhusu wewe dereva kwamba nenda kama ni salama, kama si salama usiende, kwa sababu pale kuna taratibu. Huenda ikawa imewaka hii kijani, lakini ukakuta watu bado wanafanyaje? Wanapita pale, huruhusiwi kuwagonga. Ndio maana inakwambia nenda kama ni salama.
Asante sana Anko Bazi, nafikiri umeweza kuona namna ambavyo wanajifunza kweli kwa vitendo. Kuna kitu kingine pengine ambacho ungetamani mtazamaji ambaye anatazama sasa hivi akitazame na akione? Naona kuna vigali vitoi hivi vinatumikaje hivi navyo?
Ni vibao
Ndio.
vile sio marembo,
Yeah. Onyesha kule kamera pale watu waone. Vile ndio.
bali vile ni vitendea kazi, na kama mnavyoona pale vile huwa vinatoka na vinarudi.
Okay.
Tunavitoa tunaweka hapa, na hizi gari mnazoziona hizi ndizo tunawafundisha jinsi ya matumizi ya roundabout, matumizi ya kutoa kipaumbele kwenye makutano aina ya T, kwenye makutano ya simama, nenda kama ni salama.
Ndio.
Pia tuna four way.
Magari kupishana pale.
Tuna four way, barabara mbili za kwenda, mbili za kurudi. Hizi zote hatujaziweka kama marembo, huwa kuna muda tunazitoa na tunaweka gari zetu kwa ajili ya kufundishana juu ya matumizi ya four way.
Alright.
Ndio.
Sasa kitu kimoja cha mwisho kuhusiana na hii kozi ya basic driving ambacho natamani pia tukifahamu. Hao wanafunzi wako hapa na wanalipa hela, si ndio?
Ndio.
Gharama shilingi ngapi?
Gharama zetu ni 180,000, lakini tumewapa option kwamba sio lazima utoe yote. Una uwezo wa kulipa nusu ukaendelea na masomo au ukalipa kidogo kidogo huku unaendelea na masomo mpaka pale utakapomaliza.
Okay. Kuna wanafunzi hapa wamesema wana siku 3, wengine wana zaidi ya wiki. Anayekuja leo anaanza pale pale wenzake walipo, ama anayekuja leo kuna utaratibu gani ili kusudi na yeye aweze kuelewa gari kama wengine?
Anayekuja leo ataanza pale wenzake walipo, ila baada ya hapo huwa ana kipindi chake maalum kwa ajili ya kumfanya aende sawa na wenzake. Ndio.
Kwa hiyo kila mtu unampa haki sawa, haijalishi amekuja lini. Alright, bana mimi Bankobazi, mimi nimeridhika na hapa.
Darasa tumeliona.
Yeah, na nimeridhika kabisa.
Vitendea kazi vinaturuhusu.
Barabara zile kule nimeziona, zingine hizi hapa. Kwa hiyo nikitoka hapa nikienda barabarani tayari nina uhakika kwamba barabara ni kama hii, afu rangi ya lami kabisa.
Okay.
Zote tunaona ni ziko hai na zinafanya kazi, lakini huwa zinafanya kazi kwa nyakati tofauti, haziwaki kwa pamoja kama nilivyowaonesha hivyo.
Yes. Tofauti. Yeah.
Zinawaka kwa kutoa mwongozo juu ya usalama barabarani.
Barabarani.
Ndio maana kuna kukatazwa, kuna kujiandaa, pia kuna kwenda kama ni salama.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hivi vyote ni vitu ambavyo viko hai, lakini mbali na kuangalia hapo, lakini pia tuna PC hii hapa kwa ajili ya kuunganisha hapa hivi kwenye TV yetu ili kuona juu ya matumizi ya roundabout, kuona matumizi ya udereva wa awali, pia kuona mfumo wa gia unavyofanya kazi, vitu kama hivyo tunavyo hapa.
Asante sana. Ankobazi, mimi nafikiri kwa sasa tuache wanafunzi waendelee na kipindi. Maelezo haya mimi yananitosha.
Ndio, okay.
Bana.
Sawa, mimi nimeridhika sana.
Labda mwalimu pengine kama una cha kumalizia kabla hatujakuacha kabisa.
Sisi hatuna mengi ya ziada isipokuwa tunashukuru kwa uwepo wenu kwa kuja kutuangalia maendeleo ya chuo chetu. Tukiambatana na wenzangu, kuna Lucas mkubwa na Lucas mdogo. Wote tunashirikiana kwa pamoja kwa ajili ya kutoa elimu, ila tunawakaribisha sana na siku nyingine kwa ajili ya kufanya mahojiano kama haya.
Asante sana. Ankobazi, I'm out.